Ambaye ataweza kujua sauti fulani ambayo tutakuwa tunacheza hapa, atueleze nini ambacho kinaendelea.
Na ya leo ni moto.
Ya leo ni moto sana. So class time ikifika, kuna mtu ambaye atapata airtime 250 Kenya shillings.
Yes. Yes.
Lakini sasa hiyo ni baadaye baadaye, so tell a friend to tell a friend. In the meantime, sasa tuko ndani ya Tega Sikio.
Sikio.
Na ya leo ni nzuri sana na najua kwamba it cuts across wale ambao ni madaktari, walimu, wachungaji, watangazaji, wale ambao tu ni wakulima.
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm. Yeah.
Yani it cuts across walio na kazi, wasiokuwa na kazi, it cuts across viongozi, wenye kuongozwa, all that.
Mhm. Mhm. Yes. Mhm. Everyone.
Na it's about this jet.
Mhm.
Na ilikuwa ni ndege ya kivita.
Mhm.
Na sasa wakati ambapo tunaadhimisha siku iwe ni ya mashujaa, iwe ni siku ya Jamhuri Day, iwe ni Madaraka Day, huwa tunaona wakati ambapo rais amefika katika uwanja, baada ya kukagua gwaride la heshima na maafisa usalama kumarch pale mbele wakipigana saluti alafu anaondoka, immediately kuna ndege ambazo sasa za maafisa usalama ambazo huwa zinakuja za wanahewa.
Mhm. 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 Zinapita.
Yes, inapita hapo, unasikia mtukufu rais, ndege ambayo inapita ni aina ya Tucano.
Mhm. Yeah.
Kuna jamaa sijui na sijui nini na nini na nini zinapita, alafu nasikia, alafu ukiangalia nyuma yake ni ndege aina sijui ya nini, hizi zina uwezo wa kubingirika hewani, alafu unaona kama
Aha. Aha. Imezunguka.
you see that, alafu unaona kila mtu amefanya hivi.
Anaangalia.
Yes.
Aha.
Alafu sasa kuna zile za mwisho ambazo hupita pita ikiwa na kitu kimefungwa hivi, alafu kama ni Jamhuri Day inasema Happy Jamhuri Day, alafu sasa wanapiga makofi alafu wanaondoka.
Yeah. Mhm. Aha. Yes. Yeah.
Sasa zile ambazo nazungumzia ni kama zile ambazo zinapatikana Nanyuki Air Base nafikiri, zile za wanahewa, ambayo kutoka Nanyuki kuja mpaka hapa nafikiri kwamba inaweza ikitumia zaidi labda chini ya dakika ngapi?
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
Labda chini ya dakika 15 ama yes, the speed of that thing is just crazy.
Dakika kutoka Nanyuki hadi hapa.
It's out of this world.
We. Aha.
Do you know ukiisikia sauti yake hapa haiko hapa.
Iko wapi?
Inakuanga when it is approaching you never get to hear the sound.
Aha. Aha.
Ikipita ndipo unasikia. So ukiitafuta hapa sasa hiyo utaiona, inakuanga imeenda sana.
Oh, yenyewe inapitanga tu sha. Hakuna. Ishaenda. Aha.
So na sasa ni za aina mbalimbali. Kuna zile ambazo ni very very sophisticated, nini ziko sijui na nini.
Mhm. Mhm. Ziko na machinery, ziko na.
Yes. So hii ilikuwa ni aina ya ndege ya kivita ambayo ilikuwa imehamiwa vizuri.
Mhm.
Na sasa most of these zinakuwaga na speed sana, and especially now those jets.
Yeah. Mhm. Yeah.
So kukawa kuna huyu rubani ambaye alikuwa ni mwanajeshi,
Mhm. Yeah. Mhm.
na akawa sasa anakuja kuitest.
Egypt.
Ilikuwa ni mpya, imenunuliwa, si Kenya, wasianze kunitafuta we, si Kenya,
Aha. Aha. Eh, ni kwingine.
in another country.
Ehe.
So ilikuwa ndivyo imebaiwa, ni mpya, and then sasa imehamiwa vile ambavyo ati hata kama kuna ndege ya adui ambayo inakuja, this jet is able to sense na hata kuactivate weapons zake hata kabla hiyo ndege ingine haijaiona.
Mhm. Yeah. Mhm. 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 Nitajuaje ni
Sasa wameweka whatever. Sasa unajua siku hizi technology is crazy.
Yeah.
So it is able to tell ya kwamba there is an approaching nini na nini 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 na inajiactivate.
That's an uh-huh. Uh-huh.
So even before the enemy ajue ya kwamba kuna jet ambayo iko hapa inamvizia, you are done.
Uh-huh. Uh-huh. Imemaliza tu hivyo.
Yes.
Aha.
So ilikuwa tu na system ingine, system tu kali sana.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa nataka lugha nyingine vijana utumie, sitaitumia. So iko na system ingine tu so complicated.
Uh-huh.
So huyu rubani akawa kwamba ndiye amechaguliwa kuifanyia kitu inaitwa testing.
Uh-huh. Yeah. Mhm. Mhm.
So pale kwenye uwanja wa kijeshi wa kutua na kupaa kwa hizi jet, sasa kulikuwa mpaka wale wakubwa
Yeah. Mhm. Wanataka kuona hii jet inaenda namna gani?
wamekuja kuona kuzinduliwa kwake.
Aha. Yes.
Wamekuja na hata wamealika baadhi ya viongozi ambao wako hapo, wakiwemo na waziri wa usalama.
Aha. Wow.
Na nimesema si Kenya.
Eh, si Kenya.
So wakafika pale, watu wamezingira nini, wanasubiri kuona.
Aha. Yeah.
Wimbo wa taifa ukachezwa wa huko.
Mhm.
And then sasa ikafika wakati sasa rubani akaingia ndani, aka start the engine, and then sasa ikawa ni kuondoka.
Mhm.
Aish. Sasa unajua ndege jet ni mpya.
Mhm. Yeah.
What do you expect?
Inaenda kuenda.
What do you expect?
Hakuna mahali inasimama. Eh?
And then sasa ni zile mpaka ziwe zinakuwa mpaka zimewekwa system ya oxygen because in case iende juu sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua sasa mwanadamu kuna ile level.
Yeah. Atmosphere. Huwezi ukipita hapo hakuna oxygen.
Yes, there you go. So yes, so akaenda akavalia ile kofia yake, akavaa ni sijui nini, akavaa magogos fulani hapo.
Uh-huh. Mhm. Yeah.
And then akaistart na ako solo.
Uh-huh. Peke yake.
Ako solo.
Hana hata co-pilot wa kusaidiana na yeye.
Ah, ako solo. Unajua zinakuanga na kaspace kadogo sana hapa mbele.
Ah, okay. Uh-huh. Ah, ehe.
So huyo mwingine kama yuko anakuanga nyuma, lakini hii alikuwa yuko solo.
Uh-huh. Peke yake. Uh-huh.
So wamesimama hapo wakasema 5 4 3 2 1, and of course bendera ya hiyo nchi ikafanywa hivi sasa kuonyeshana kwamba sasa you can.
Yeah. Three, two, you can go. Umekuwa flagged off.
Nakwambia ile speed hiyo jet ilitoka nayo ikiwa sasa kwa runway ndivyo ifike sasa, it was just a crazy speed.
Uh-huh.
Kila mtu akasema, "What?"
What? How? Uh-huh.
And then ikaenda na ikafanya nini?
Ikaenda juu.
Na ikapaa.
Uh-huh.
Ah, huyu mwanajeshi rubani huyu akiwa pale akasema, "Mimi ndiye nimepatiwa ndege ambayo ni ya kisasa yenye teknolojia ya kila aina, mimi ndio nimeaminiwa."
Uh-huh. Mhm. Mhm. Mhm.
Ah, come on, what are you're like, are you even serious?
Mhm. Ni nini mnamwambia sasa? What are you telling me?
And then wakati ambapo imepaa, muda ambao inachukua kutoka chini na kufika kule juu sana, muda mdogo.
Uh-huh. Uh-huh. Mhm.
So within a very short time huko tu kule juu, like it's just something else.
Mhm. Mhm. Yeah.
So akaadjust kiti chake akasema, "Ah, man, wacha niitest vizuri.
This is the feeling. This is the life.
Nimeendesha zingine, lakini kama hii ya kisasa I have never.
Uh-huh. Mhm.
So let me see how it works."
Mhm.
So kuna vile ambavyo sasa anaelekezwa anafaa kufika wapi. Unajua kuna mawasiliano anafanya, afika wapi na nini na nini na nini na nini na nini.
Yeah.
Wakati tu ameadjust kiti vizuri, na sasa imepanda, imefika ule urefu ambao unajua sasa imepanda, imefika sasa ule urefu ambao inafaa kufika kule juu, alafu sasa ndivyo sasa ianze kulevel.
Mhm. Yeah. Uh-huh. Mhm. Uh-huh. Streamline. Uh-huh.
This pilot akasikia a strange noise
Uh-huh. Coming from where?
ndani ya ndege.
Hey, hey, hey. Okay.
Now, you and I and our dear viewer tunajua ya kwamba in case unaendesha KBP
Uh-huh. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Uh-huh.
ama any other vehicle,
Uh-huh.
ukisikia something that is not, huo unakwenda kando ya barabara, unakwenda unafungua, unaangalia kama kuna shida, na ukiona hauelewi, you call, unasema, "Hii gari nimeona imewasha, ni sijui nini, mimi sielewi ni nini hii."
Strange. Bas. Mhm. Yeah. Mhm. Umefanya hivi na hivi.
Sasa jet
Utasimamisha wapi?
utapark kwa nimbus cloud? You can't.
You cannot do anything.
Okay? So ikiwa ya kwamba imeanza something up there, the next thing ni kutafuta mahali ambapo unaweza land an emergency landing.
Uh-huh. Uh-huh. Kisha. Uh-huh. Mhm. Mhm.
So ni uombe Mungu ya kwamba uwanja mwingine ulioko karibu sio uko mbali sana, kwa sababu kuna kelele nyingine ukisikia kama rubani, because you know these things, unajua hii, and then sasa unajua ina indicate pale ya kwamba things are not okay.
Mhm. Mhm. Kuna kitu. Mhm. Uh-huh.
Unajua if sita land immediately hapa, things, yes, things are just about to go down.
Mhm. Things. Na hata ukiland bado ni 50-50. Down.
I remember I was seeing, nilikuwa na watch a certain documentary.
Mhm.
Wametoka, wameenda, then wakiwa pale juu, huyu co-pilot akasikia piu, then kuchungulia engine akaona imeng'oka ya pande moja.
Mhm. Yeah. Mhm. Imeenda. Kwisha.
Uzuri I think inakuwa na engine mbili, so wategemee ingine.
Eh, zinakuwa mbili. Aha.
Kwenda enda kidogo, this other one ikaanza kufail.
Aha. Acha mchezo.
So they were forced kulandisha hiyo ndege. Yes, that story is there. Kulandisha hiyo ndege kwa I think it was a river or something.
Aha. A river.
Yes, because sasa hawange manage kurudi na hawangefika kwa, yes.
And the next stop ni mbali.
So waliambiana sasa pale ambapo pamefika kisema kimeumana, wakaamua wakailandisha tu kwa uzuri.
Ni kuland. Kimeumana. Aha. Yeah.
Nafikiri kwamba hakuna mtu ambaye alikufa, but kulikuwa na majeraha madogo madogo.
Aha.
So those are some of the decisions that you'll have to make.
Aha. Alafu unafaa kuwa quick-witted.
Yes.
Usi freeze. Unajua kuna wale watu ukishtuka tu hivi kidogo una freeze.
Eh?
So unakaa hivi.
Exactly. I've ever seen another one.
Aha.
Ilileta shida, uzuri, akaona barabara yenye iko street ya lami.
Mhm.
Akajua sasa nitailandisha hapa.
Mhm.
So akacommunicate kule chini akasema siwezi pita hapa because nikipita hapa things are just about to go down.
Mhm.
So kule chini polisi wakaitwa na wakafunga barabara upande ule na ikakuja ikaland.
Katikati ya barabara.
Yani because the ultimate goal ni kusave.
Hey. Uh-huh. Lives.
Sasa huyu jamaa akasikia there is a funny sound.
Uh-huh. Sound. Uh-huh.
Hai.
Akasikia ni kama vile ambavyo unaona raba.
Aha.
Vile unaweza fanya raba kwa meno. So unajua ka sauti huwa kanatoka ya raba.
Aha, yeah, nimekasikia yako.
Yes.
Ehe.
Akasema jet na ni mpya.
Hiyo sauti inatoka wapi?
Hiyo kichikichi ni kikiu. So akatoa kofia yake ya chuma ndivyo asikie vizuri, akasikia ma there's something happening.
Mhm. Kuna kitu.
Then akasikia hii sound inatoka hapa chini. Hapo kwenye miguu iko na hapo.
Aha.
So aka adjust kiti akaangalia vizuri.
Aha. Hey, hey. It's about to go down. Ehe.
Akapata ako na co-pilot mwenye hajaruhusiwa kwa hiyo ndege,
Aha. Aha.
anaitwa Panya.
Panya aliamua kusaidia, eh?
Panya hawana adabu.
Aliamua kusteal the show.
Panya aliona a new jet,
Akasema hata mimi siachwi.
akajua I have never sijawahi bebwa, sina mabawa, I'm gonna be a co-pilot by fire by.
First.
Lakini sasa huyu co-pilot hana adabu.
Eh.
Kwa nini?
Uh-huh.
Badala abebwe anyamaze, amebebwa na amefanya waya
Uh-huh. Amekula, amesikia njaa on the way.
snack. So akaangalia akaona panya ako pale na ni kutafuna anatafuna waya.
Mhm. Mhm. Yeah. Kwisha.
And because ana maarifa, akaona ile waya panya anachew ni yenye imeconnect hii system na engine.
Uh-huh. Mhm. Uh-huh. Uh-huh. What?
Unajua yenyewe sometimes tu shetani.
Anakutafuta na all means necessary.
Unajua ako wapi wewe?
Uko juu, jet inafika.
Unajua ako fiti ngapi juu?
Waya ndo hiyo ya engine inakuliwa na copilot.
Haya. Na akaona yenyewe kabisa panya amepata chewing gum. Na hajali.
We shinda hapo, mimi
Kuna chewing gum fulani ni kama ilitoka kwa soko ilikuwa inaitwa Jojo. Ameconfuse waya na and the guy is like,
na Jojo. Huh? What are you doing?
alisema my God. Na akaona vile ambavyo anatafuna hawezi kuwa amerudi chini.
Mhm. Mhm. Ikal nako kwa hewa.
Na alijua ya kwamba akijaribu atafune akate hiyo waya, there is no any other way.
Mhm. Mhm.
The system and the engine zitakuwa disconnected.
Mhm.
The next thing, of course,
Naanguka, crash.
it's a crazy crash.
Mhm.
Akajiuliza, what do I do? So wale ambao wako chini wanajaribu, wakasikia ako in a bit of confusion, eh? Wanaanza, hello, is everything okay up there?
Mhm. Mhm.
So akashtuka.
Mhm. Na freeze kwanza ni kwa situation.
Wakamuuliza, hello, is everything okay there?
Mhm.
I don't know that language that they use. The guy was not even responding.
Mhm. Mhm.
So akasema nishukishe.
Shock. Mhm.
Akasema siwezi fika chini.
Mhm.
What do I do? Kwa sababu aliangalia the height yenye amepanda nayo, akajua hata ifanyike nini hawezi rudi.
Mhm. Yeah. Siwezi fika chini.
Kitu kamwambia, now that I'm not able to go down and death is right here staring at me, this is what I'll do.
Mhm. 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 Yeah.
Badala ya kurudi chini, let me wear my oxygen support, okay?
Mhm. Mhm. Yeah.
And then ni engage, nipande juu sana, nione kama panya probably anaweza kosa oxygen tukifika level fulani, aachane na waya.
Mhm. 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 Azimie. Mhm. Na waya. Mhm.
Juu aliona kurudi chini haiwezekani.
Mhm.
Wacha nikwambie.
Sasa ni kwenda juu zaidi.
Aliamua sasa whatever happens, because nimeona siwezi rudi chini, ita crash tu.
Hey. Uh-huh. Mhm.
Na sasa ile option yenye niko nayo,
Yeah. Ni juu kabisa.
wacha niende juu. Akavaa nini yake and then
Mhm. Zaidi ya kwenye alikuwa.
wacha nikwambie, akapanda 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 akapanda, bado nasikia kiche kiche kiche, akapanda akapanda.
Oh.
Alafu funny enough ni kwamba hangeweza, wakati ambapo aliona ni panya, hangeweza kuinama amtoe kwenye panya alikuwa.
Uh-huh. Mhm. Aichukue. Uh-huh. Uh-huh.
Alikuwa angeinama tu hangeweza, hata hangeweza. So akajaribu kufanya hivi miguu, akasikia nothing.
Angefika kwenye nothing.
So akaengage, akaanza kupanda juu.
Uh-huh.
Akapanda akapanda, bado anasikia kiche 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 kiche, akapanda akapanda akapanda, then all of a sudden kiche kiche.
Oh, bado inakula. Mhm. Nikanyamaza.
Then akangoja asikie kama itaanza kurudi chini.
Mhm. Mhm.
Labda amebahatika sasa, akaona the system is working, engine running, na akaona sauti imeisha.
Mhm. Mhm. Okay. Eh, this is it.
Then akasema hakuna haja ya kuangalia kama amekufa ama sijafanya nini, let me go back.
Let's go.
Hapo sasa ndipo alipumua akasema, guys, let me come and explain everything.
Nimeponea.
Akabadilisha direction, akaja and then akaland.
Root. Mm-hmm.
Alipo land,
Mm-hmm.
akaangalia saa, akatoa vitu nini nini, akaangalia pale chini, akapata Mr. Jojo
Mm-hmm.
dead.
Oh.
Why? Kwa sababu vile ambavyo alipanda juu, kuna mahali ilifika huyu panya hangestahimili, akakosa oxygen.
Uh-huh. Uh-huh. Oxygen hakuna.
Yeye sasa alikuwa amejua kupanda ndege, lakini sasa ajue ya kwamba lazima akasuffocate and
Mm-hmm. Mm-hmm. Gone. Just like that.
aliporudi akafanya,
Afu ambiwe tena rudi test drive ingine, kuna mashine ingine.
alipoulizwa akasema, "That was a miracle right there."
Wow.
Akasema, "How God gave me that wisdom ya kupanda juu zaidi, kwa sababu hata sikuwa sure ya kwamba huyu panya angekufa.
Mm-hmm. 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 Atakufa. Mm-hmm.
Nilijua sitaweza kumake kurudi chini, nikaona tu the only option niende juu tu, whatever happens happen."
Kurudi chini. Mm-hmm. Yeah, happens.
Akasema that was just wisdom from God. So panya akatolewa na akatupwa.
Wow. Uh-huh.
Now can you imagine jet mpya ya wanajeshi, si ya kwenda game kuona wanyama, ya vita, equipped na weapons za kila aina, yenye nimekwambia iko na sensors.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. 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 In a sense, enemy wapi?
Ndege nyingine ikiwa a kilometer away, they are able to sense na kuactivate weapons zao ready to fight off the enemy.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Jet yenye ni so complicated, this nchi haikuwahi nunua jet kama hiyo.
Mm-hmm. It was the first.
Yet hiyo jet yote ikakuwa threatened na panya.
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 Rat. Hmm. Where?
With all his skills zile ambazo alikuwa amefunzwa na nini na nini na nini na ile mastering ya kila kitu alikuwa amefanya, akathreateniwa tu na panya, na akajua, "I have to make a decision right now."
Uh-huh. Yeah. Mm-hmm. Na panya. Mm-hmm. Right here.
Thank God the decision that he made iliokoa jet na pia ikanusuru maisha yake.
Mm-hmm. Na ikamwokoa yake. Wow.
Now,
That was quick thinking. Hmm?
it's funny ya kwamba such a machine, threat yenye ilikuwa karibu tu kuileta chini ni mnyama mdogo sana.
Mm-hmm. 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 Something minute.
Yes,
Very small. Mm-hmm.
just like a primitive animal.
Mm-hmm.
Now,
Mm-hmm.
in this life ambayo tunaishi,
Mm-hmm.
wewe, mimi ama our dear viewer,
Mm-hmm. Mm-hmm.
tunaweza kuwa tuko equipped
Yeah.
na the potential ambayo tunahitaji kuingia katika viwango vingine vya maisha.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tuwe kuna vile ambavyo tu Mungu ametupangia na tunajua kwamba mipango yetu kwetu sisi ni mizuri tu ya kutufanikisha, lakini si ya kutuangamiza.
Mm-hmm. True.
Lakini upate ya kwamba maisha yako yote hayo na mipango yote hiyo ambayo uko nayo, even that vision iko threatened na a very small thing called compromise.
Yeah. Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay?
Mm-hmm.
You have a great vision.
Mm-hmm.
Uko na hatima kubwa sana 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 sana, but you have a rat
Mm-hmm. Mm-hmm. In your life.
in your life ambayo inaitwa compromise, na inakaa ni kitu very insignificant.
Mm-hmm. Compromise. Mm-hmm. Mm-hmm.
Whatever it is that you're doing, one two nini, ni kitu tu kanakaa ni kama ka make sense, but hako ndiko kana threaten your whole career, hako ndiko kana threaten your destiny, hako ndiko kana threaten kucrush future yako.
Mm-hmm. It'll cost you. Mm-hmm. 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 The future. Yote.
Ni kakitu tu kanakaa ni kama, like in the case of, yes.
Mm-hmm. Kadogo. Mm-hmm.
And you know what?
Yes.
Mtu ambaye
Mm-hmm.
angetaka bado kusonga mbele na kuweza kufanyika kile ambacho Mungu alikuwa amempangia akafanyike,
Yeah. Mm-hmm.
lazima upande juu kiroho for you to be in a position to suffocate this rat.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. So you need to be diligent in seeking.
Spiritually, spiritually you have to engage a gear.
Uh-huh.
Go high above. Because kuna level ukifika, there are some these small, small things
Mm-hmm. Mm-hmm. They can't Yeah, they can't reach you there.
can't survive. Because the presence of the Lord, hiyo level, the protection of him katika hicho kiwango, not that he cannot protect you hata ukiwa huku chini, but kuna viwango lazima uingie, upande sana katika ulimwengu wa rohoni, ya kwamba mpaka inafika mahali whatever compromise ilikuwa hapo inakuwa suffocated because it cannot survive there.
Mm-hmm. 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 Gone. Mm-hmm.
So unajijua, najijua, mtazamaji anajijua.
Ukweli.
Whatever it is yenye unaona ndiye imekuwa threat ya wewe kuweza kutekeleza ndoto zako, it calls for you engaging a different gear.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Panda juu.
Panda zaidi.
And that compromise will surely die.
Mm-hmm. Mm-hmm. It will get away from you.
And that's the Tega Sikio for today.
Wow. Compromise, guys. Hey, hey. Now that I'm really thinking about it, it's many a times whereby una compromise vitu because you want to conform or belong to a certain place.
Yes.
Forgetting that your life is different, the one next to you, their life is different, and you have a different journey altogether. So why are you trying to conform to belong to a place where you don't belong?
There you go.
Una conform kwa watu wako hapa katikati, wewe unafaa kwenda juu zaidi.
Yes.
Kwa nini unajifunga hapa hivi?
Because you want to fit in rather than standing out.
You want to be among them. No, ukai, you know? Hey, do not conform to belong. Kama hujasikia tega sikio yoyote, just carry this. This is a carry home, yeah? Don't conform to belong. You're your own person, you have your own destiny, you have your own path.
There you go. Have you ever not had people, unasikia ati we?
Exactly.
Unasikia kitu yenye limwangusha ni nini?
Tuseme tusiseme.
Ukisikia ile ujinga alifanya nini? Ujinga alifanya tu ujinga hapo akafukuzwa.
Na ukisikia ujinga ni kakitu hivi, kitu ange avoid tu.
Ukisikia kitu yenye ilicost mtu destiny yake, unajiuliza what?
Yeah. That small thing.
It was a rat ikionekana,
But the aftermath.
but the impact was something else. So Mungu atuwezeshe kwamba we are able to rise spiritually to those levels whereby compromise of any nature can't survive. And that's the Tega Sikio for today.
Beautiful, guys.
Tunakwenda madukani, tutarudi na mengine.
Yes. Yes.